Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Diamond Platnumz ni mtu ambaye kiukweli ni kama maji, usipoyaoga basi lazima utayanywa tu. Kwa hivyo matumizi ya Diamond Platnumz au kuweza kulitaja jina lake au kuwa mbali naye, basi itakuwa ni ngumu sana kwa wale watu wote ambao wanafuatilia gemu ya muziki, lakini pia vile vile hata kwa wale ambao watu hawafuatilii. Hivyo naweza nikasema Diamond Platnumz ameweza kuteka kila nyanja. Leo hii Carry Mastory ambaye ni anafahamika kama mbea mkubwa kabisa hapa nchini Tanzania, hakuna mtu ambaye Carry Mastory hajawahi kumzungumzia. Uwe maarufu tu basi utakuwa umefika mikononi kwa Carry Mastory. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV ili uweze kupata taarifa zote ambazo zinapatikana hapa na kuhusiana na hii Carry Mastory ameweza kuwabalikia sasa Diamond Platnumz na bibi Zari the Boss Lady waoane tu, hakuna ubaya tena. Yeye akiwa ni moja watu ambao walikuwa wakilipinga sana hili jambo, mwisho wa siku wameamua wakubali yaishe. E bwana, cha kufanya ni kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Carry Mastory ni mtu ambaye kiukweli kila mmoja anamtambua. Kama wewe ni mtu wa mitandao ya kijamii hususan Instagram, basi Carry Mastory utakuwa unamfahamu. Ni mwanadada ambaye kiukweli amejizorea umaarufu mwingi zaidi, akiwa yeye anaweza kufanya kazi zote, anachambua watu na pia vile vile kupiga vijembe mbalimbali. Aliwahi kuwa akifanya kazi moja kama ile ambayo anafanya Mange Kimambi, lakini kiukweli Carry Mastory ni moja wa watu ambao poa sana. Mimi namkubali kwa sababu wakati mwingine Carry Mastory anachangamsha game ya muziki pale ambapo inakuwa imelala, basi anaiamusha kwa mara nyingine na inakuwa hai. Kwa hivyo basi Carry Mastory amefunguka mambo mazito. Baki hapa hapa Matukio Online TV mpaka mwisho wa posti hii, utakuwa umejua nini Carry Mastory ameweza kukizungumza. Bwana Carry Mastory aliwahi kukili siku moja na kusema kwamba Diamond Platnumz siwezi kuacha kumzungumzia kwa sababu Diamond Platnumz nitapoacha tu kumzungumzia na mimi sitoweza kupata kipato chochote kile. Ina maana kwamba Simba kwa namna moja ama nyingine ameweza kuajili vijana wengi zaidi na kuweza kuwafanya vijana hao wapate pesa. Hata mimi pia naweza nikasema Simba ni moja ya watu ambao ni poa sana, ameweza kutoa ajira kwa vijana wengi, wale wote ambao kiukweli wanajishughulisha, lakini pia vile vile wakaweza kutumia jina la Diamond Platnumz vizuri, basi watapata pesa kama vile ambavyo Carry Mastory yeye anasema kwa upande wake Simba ndiye bosi wake. Kwa hivyo licha ya kwamba Carry yeye anakuwa anamzungumzia wakati mwingine vibaya Simba, kumpiga vijembe, lakini kila kazi ambayo amekuwa akiifanya Diamond Platnumz kwa Carry Mastory imekuwa ni tofauti. Mimi nasema kwamba sana big shout out kwa Carry Mastory kwa sababu pale ambapo anakizungumza ndipo anaendelea kumpa motivation kubwa zaidi Simba, na Simba siku zote anaendelea kufanya kazi iliyo bora, kuendelea kuwapa mashabiki wake kile ambacho wanastahili. Unahisi nini Carry Mastory sasa kimemkuta mpaka akaamua kukubaliana na kunyosha mikono kwamba bwana Simba, we ikiwezekana na Zari oaneni tu mambo yaishe? Hii ni baada ya kuona Diamond Platnumz na ukaribu wake na bibie Zari the Boss Lady umekuwa wa karibu zaidi, tofauti na vile ambavyo wengi walikuwa wakitarajia. Mmoja wa watu ambao walikuwa wakiamini kwamba hili penzi linaweza lisirudi tena kwa mara nyingine ni huyu mwanadada ambaye yeye siku zote alisema kwamba Zari the Boss Lady anajipendekeza kwa Diamond Platnumz, lakini Simba aliwahi kufunguka na kusema kwamba hemu mwacheni bibie Zari aweze kuishi maisha yake vile ambavyo anaishi, amejaribu kujitenga kidogo, basi kwa nini mnaendelea kumfuatilia? Jambo ambalo analifanya mtu yoyote yule mwenye akili timamu, basi jaribuni kuliheshimu. Zari ni moja wa wanawake ambao wanapendwa sana hapa nchini Tanzania, kubali ukatae, licha ya kwamba yeye si mzaliwa wala si raia wa hapa nchini Tanzania, lakini ule umoja tulionao nchi hizi za ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini ukiachana na hivyo, lile jambo la yeye kuweza kumzalia Diamond Platnumz watoto ndicho kitu pekee ambacho kiukweli wa Tanzania waliendelea kuonesha ukarimu wake na kuweza kumpa respect moja kubwa sana, na ndio maana leo hii watu wanamfuatilia sana Zari hata katika mitandao yake ya kijamii hususan Instagram. Leo hii Zari ana zaidi ya wafuasi milioni 7, ni zaidi ya mtu mwingine yoyote yule wa Tanzania hapa. Ni kitu kimoja kikubwa sana. Awali kabla ya kuwa na Diamond Platnumz, naweza nikasema Zari statistiki yake ilikuwa ni ndogo sana, na hivyo basi Watanzania wameendelea kuonesha heshima kubwa, na hii yote ni kutokana na kuikubali Kazi ya Diamond Platnumz. Carry anasema kwamba ikiwezekana Diamond Platnumz na bibie Zari the Boss Lady waweze kuoana, kwa sababu hatuwezi tena kuwapinganisha hawa watu. Wamejaribu kwa kila namna lakini imeshindikana. Kila ambalo linafanyika kwa sasa linashindikana. Hawa watu inaonekana kabisa kwamba kweli watu wakiachana wakija kurudiana penzi lao linakuwa lina nguvu sana. Hayo yamezungumzwa na CARRY MASTORY mwenyewe, na hii imekuja baada ya kuona Simba aliweza kumnunulia gari Zari akiwa huko, na pia vile vile ile post ambayo ilikuja kumuonesha kwamba Zari amenunua gari na kuweka plate number inayosomeka jina la baba lao. Hapo ndipo ambapo alikuja kuamini kwamba hawa watu kuna nini? Mbona kila tukijaribu kutuma makombora, makombora inaonekana kwamba yameshindikana. Hawa watu kwa sasa wamekuja na wamejizatiti kwa namna nyingine au moja ama nyingine, hivyo basi tunapaswa tu tukubaliane na hali halisi. Licha ya kwamba wapo wa Tanzania, yupo Mtanzania ambaye aliweza kupata mtoto na Diamond Platnumz. Siku zote wanasema kwamba kipendacho roho hula nyama mbichi, na ndio maana Diamond Platnumz ameamua kula huko mbali kabisa nchini Uganda, mwanadada huyo ambaye makazi yake yapo nchini Afrika ya Kusini. Licha ya hivyo, watoto ambao ameweza kumzalia Diamond Platnumz imekuja kuonekana kwamba ndio watoto pendwa kabisa katika hii familia, na hilo jambo mimi siwezi kupingana nalo na naweza nikasema nalibarikia kwa asilimia zote, kwa sababu tumekwisha ona Bi Sandra mwenyewe anawapenda sana Tiffah pamoja na Nilani. Tuachane na masuala mazima ya Dailani na Hamisa Mobetto, hayo tutakuja kuyazungumzia siku nyingine, kwa sababu kwa sasa tuweze kukabiliana hili jambo ambalo amelizungumzia CARRY MASTORY. Lakini pia vile vile CARRY MASTORY anasema kwamba hata wakati wote ambapo yeye anakuwa anavifanya vitu ambavyo anakuwa against na Diamond Platnumz, basi mashabiki wake wanapaswa kufata au wanapaswa kwenda kumsapoti mtu mzima Simba, kwa sababu Simba leo hii ni moja ya icon kubwa zaidi hapa nchini Tanzania. Kwa kutokana na kile kitu ambacho amekifanya. Simba ameweza kuipeperusha bendera ya nchi yetu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini ameweza kuhakikisha mziki wa Bongo Flava unaimbwa mpaka nje huko Marekani. Tunaona leo hii watu wanasikiliza Singeli. Kama unakumbukumbu vizuri, ile nyimbo ya Lava Lava pamoja na Meja Kunta ilifanya poa zaidi, lakini tunaotambua kabisa kwamba bila support kubwa ambayo inatoka ndani ya WCB Wasafi ikiwa inaongozwa na mtu mzima Diamond Platnumz, Chibu Dangote, hayo yote yasingewezekana. Wasanii wote ambao wanajua na kuweza kutoa shukrani basi wanamkubali Simba kwa sababu wanaamini mziki ulikuwepo tokea siku nyingi, lakini kwa nini ulikuwa haujafika mbali kiasi kwamba sasa hivi umefika huko? Kwa hivyo mimi naweza nikasema Simba wakati mwingine anapaswa kupewa heshima zake tu, na ndio maana hata leo hii CARRY MASTORY tunakuja kuona licha kwamba yeye kuwa mpinzani mkubwa kabisa wa harakati zote ambazo anazifanya Simba, ameamua kuwa brace tu watu hawa, kama inawezekana nyinyi oaneni. Na hii ni baada ya taarifa zile ambazo zinaendelea kwamba wawili hao huenda wakawa wamerudiana. Sasa kwa nini wewe upingane nao kama wao wamependana? Acha tu waoane, ni jambo litakuwa ni jambo zuri na ni jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu. Lakini pia vile vile ilisemekana kwamba mahali italipwa mwezi wa 8 na huu ni mwezi wa 9. Ina maana kwamba hili jambo tayari limekwisha fanyika kisiri zaidi, kwa sababu walikwisha sema kwamba mapenzi yao kwa sasa hawahitaji yawe public, wanahitaji yawe private zaidi, ili kuweza kukwepa mishale na mawe ambayo yote yanatupwa na maadui. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma.